Baada ya kutazama video hii, wamama wakitabasamu wakiwa na furaha kubwa, utajiuliza eti nini? Walikuwa wakipokea mwongozi toka ngazi za juu, si mwingine ni mama ambaye anahusika na idara ya wamama mifem pia na Mimi Enfa kwenye division yetu ya Afrika ya Kati. Hapo alikuwa akija kwenye kanisa la Wasabato Chamahame, hapo ni mjini Goma katika district ya Ndosho. Mukimtazama na tabasamu, wa mama wana furaha nyingi sana. Mtazamaji, tunakuomba ubaki nasi kwa kufuata mkutano huu, tabarikiwa na makwaya tofauti.
Aliyeziumba mbingu na nchi. Mtendaji mkuu wa vizazi vyote, Bwana wa majeshi Jehova. Ahadi zake ni za milele. Akisema anatenda, hadanganyi kamwe. Ahadi zake ni za milele. Akisema anatenda, hadanganyi kamwe. Yeye ambaye vitu vyote kwa neno tu akafanya viwepo, kwa ubunifu mkuu sana akatenganisha nchi na maji. Ni maajabu matendo yake, amefanya njia kwa wakati mgumu. Atatenda, atafanya yote yaliyotushinda. Ni maajabu matendo yake, amefanya njia kwa wakati mgumu. Atatenda, atafanya yote yaliyotushinda.
Bonjour. C'est avec une joie immense et une profonde gratitude que nous vous souhaitons la bienvenue dans la salle de notre Église adventiste du septième jour de Chamahame. Votre présence honorable illumine ces lieux et enrichit notre communion spirituelle. Que le Seigneur bénisse abondamment votre ministère et rende ce temps de visite vous accorde une sagesse extrême dans l'exécution de vos tâches. Nous vous remercions devant vous, c'était Furaha Bayamuge Mignon pour l'église de Chamahame.
Este un mouvement.
Umebatizwa lakini hubadilike, imani yako ingali inayumbayumba. Chaguo lako ni lipi ndugu mwenzangu, kuwa mkamilifu wa kweli? Umebatizwa lakini hubadiliki, imani yako ingali inayumbayumba. Chaguo lako ni lipi ndugu mwenzangu, kuwa mkamilifu wa kweli? Oh, badilisha ndugu mwenendo wako, onekana kama mtu wa Mungu. Mahali pote unapopita, Yesu aonekane ndani mwako. Badilisha ndugu mwenendo wako, onekana kama mtu wa Mungu. Mahali pote unapopita, Yesu aonekane ndani mwako. Siku zote ndugu waja kanisani, haukoseki kama kwenye maombi. Satana sadaka miradi ya kanisa wahusika usichoke bure. Siku zote ndugu waja kanisani, haukoseki kama kwenye maombi. Satana sadaka miradi ya kanisa wahusika usichoke